ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unanitazama kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Leo ni kipindi kingine nimependa niguse kidogo swala la ndoa. Mimi kama mhubiri, japo kwa sio shekhe mkubwa kutoa fatwa za kindoa za kisheria, lakini kwanza nina akili, pili ninasoma vitabu na nasomeshwa na mashehe, kwa nina uwezo wa kusema kwa mujibu wa vitabu, sio kwa akili zangu. Tunapofanya kazi za dawa tunasilimisha watu, na kuna watu wanatufikiwa na matatizo yao ya kindoa. Hatuwezi kuyaingilia hayo, ni mambo ya mashehe wakubwa, lakini nataka nizungumze huku chini kidogo. Ndugu zangu, ni maadili yameporomoka. Miji ya Waislamu ndio inaongoza kwa kuoa na kuacha. Ukienda Zanzibar ukikutana na wanawake 10, basi 8 wote walishaachwa, wameolewa, wakaachwa, wakaolewa zaidi ya mara tatu. Ukimuuliza binti una miaka mingapi? Na miaka 20, 25. Ukija bara ukikutana na wanawake watatu wanne, basi katika wanawake 6 basi watano wote walishaachwa na wameolewa zaidi ya mara tatu na wameachwa. Na anayeoa ni Muislamu, anayeolewa ni Muislamu. Tujiulize tatizo liko wapi? Hapa ndio nataka nianzie. Tatizo kubwa ndugu zangu ni karne hii ya Waislamu wa sasa kujifanya tunajua kuliko hata Qur'ani, kuliko hata huyo Mtume. Hilo tu, tufike sehemu tuelezane ukweli, na watu mashehe wanatuogopa inawezekana kwa sababu ya kuwafadhili. Mtu kifungishwa shekhe anapewa kalaki kamoja, basi shekhe anakuwa moga wa kusema. Na bahati mbaya katika jamii isiyokuwa na nidhamu, majority yetu Waislamu nidhamu hatuna. Na jamii ikipoteza nidhamu haiwezi kufanya lolote, katika lolote imefeli. Nidhamu ndio ulimi wa maendeleo. Sasa bahati mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waoweni wanawake kwa mambo manne. Kwa mambo manne tu. Sio umekurupuka huko unaona mwanamke siku ya Ijumaa kavaa baibui unasema unaoa. Mwanamke aolewe kwa kumwangalia kutoka msikitini siku ya Ijumaa. Kuna vigezo vya kumposa mwanamke. Jambo la kwanza, Bwana Mtume amesema tuoe wanawake kwa uzuri wa sura zao. Mtanisamea hata kama sikuwa vice versa, ndio hizo njia nne tu. Kwanza, mwanamke mzuri anayekupendeza we muoe. Jambo la pili ni dini. Mwanamke akiwa na dini muoe. Jambo la tatu, mali yake. Mwanamke akiwa na pesa tajiri, fanya jitihada ya kumuoa ile pesa upate utulivu. Ile pesa mwanamke, wewe kama mwanaume uisimamie ili ifanye kazi ya Mungu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Jambo la nne, nasaba yake, generation yake. Je, katika familia yao kuna dini? Haya ni mambo manne ya kuoa. Bahati mbaya ya mambo yote kwa kujifanya sisi tunajua tumeyaweka pembeni, tunaoa au dada zetu wanaolewa kwa kuangalia mambo mawili tu, ni handsome boy au mwanamke ni mzuri. Je, vipi ana makalio? Je, vipi unamwonaje? Ni hilo tu basi. Na mwanamke anauliza, je, yule Abdalla vipi, anafanya kazi gani? Mshahara wako unafika milioni 3, ana gari, ana nyumba, nyumba iko wapi, Mbagala au Mbezi Beach? Mbezi Beach, basi atanioa. Bila kuangalia misingi aliyotaka Mungu na Mtume. Unakwenda unaoa mwanamke, kumbe umejiingiza kwenye matatizo makubwa. Sasa ndio maana Uislamu kwa kuliona hilo, kwa sababu ukioa mwanamke mwema, basi uamini usiamini, hata watoto wako watakuwa wema, kwa sababu mwanamke ndio msimamizi wa familia, hata watoto watakuwa wema. Ukioa mwanamke mwema, hata familia yako itakutembelea, itakuwa na wema na adabu inapokuja kwako. Ukioa mwanamke mwema, hata wewe mwanaume utapata utulivu, na mwanamke ana nafasi kubwa ya kumrekebisha hata mumewe. Swalieni Mtume wa Uislamu, wallahi naapa, mwanamke mwema ndio anaweza akaongoza familia yako. Bahati mbaya tumekuwa ni wajuaji kuliko hata Mungu na Mtume, Waislamu wa zama hizi. Ndio maana utakuta ndoa nyingi, si Zanzibar, si bara, si maeneo yote Waislamu, hazina mwisho mwema. Mtu anakaa na mke miezi mitatu, miaka mitatu, minne, wametimuana. Mwanamke anafikiria pesa zako na wewe unafikiria namna ya kumwacha kutafuta wanawake nje. Mwanaume anafikia anadhibitiwa na mwanamke, hata kurudi nyumbani mapema anashindwa. Anajua nikirudi nyumbani balaa linaimbuka. Kwa sababu nini?
Tumeacha Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaoa wanawake kinyume na yale anayotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ismaili ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hiki ni kisa mashuhuri sana. Wakati wa Nabii Ismail, Ismaili alioa mke. Siku moja Nabii Ibrahimu akawa anawatembelea watoto wake, ametembea kwa mwanaye Ismaili. Amefika nyumbani kwa Ismail, akabisha hodi, akatoka mkewe. Baada ya kutoka mkewe, anatoka anatoa salamu kwa Ibrahimu. Alikuwa mjui kama ni baba mkwe, ni baba wa mume wangu. Akaanza kutoa malalamiko. Ibrahimu akamuuliza, mama, yupo mumeo? Hayupo, ameondoka leo siku ya nne hatujakula neno hii. Akaanza kueleza madhaifu ya mumewe. Ibrahimu akamwangalia, Ibrahimu ambaye ni nabii wa Mungu, akamwambia, basi akija mumeo mwambie alikuja mzee yuko hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwambie kizingiti hiki hakimfai. Haya, Ibrahimu akaondoka. Alivyokuja mumewe akamweleza, alikuja mzee fulani yuko rangi hivi, yuko hivi, lakini amesema kizingiti hiki hakimfai. Ismaili akamwambia, yule aliyekuja ni baba yangu mzazi na ni nabii wa Mungu na mimi nabii. Kaniambia kizingiti hakifai, na maana wewe ufai, si mke mwema, ondoka kwenda kwenu. Angalia nidhamu iliyoje hiyo. Wanawake waovu hawa ndio wamejaa majumbani. Yaani yeye mwanamke kila siku kujadili habari za mumewe, kwa mashoga, kwa nani, kwa nani. Mumeo hana jema mama. Hivi leo mzazi anaweza akakwambia umwache mkeo ukakubali? Sasa tatizo linaanzia hapa. Au mumeo au wewe mtoto wa kike, baba yako aliyekuzaa anaweza akakwambia sikuoe bwana Abdalla hafai, ukakubali? Zamani, leo imefikia karne hii imefikia matatizo sana. Nimechunguza ndoa nyingi, utakuta mzazi anamwozesha mwanaye, anamwambia maneno haya, ni maneno ya kijinga sana, ambao watu wanaona kama wana akili ya kijinga sana. Mimi siwezi kutamka maneno ya kijinga jinga kama haya. Anamwambia mwanaye, mwanangu, unakwenda kuolewa, mama, ndoa ni kuvumiliana, nenda ukamvumilie mumeo kwa kila jambo. We una akili kweli? Unamwambia mwanao wa kike akamvumilie mwanaume kwa kila jambo? Tueleze hapa, ni uvumilivu gani huu unaokusudiwa kidini? Huwezi kuambia mtoto wa kike akamvumilie mwanaume. Unamwozesha mwanaume eti kwa sababu ana pesa, janaume levi, mwanaume mzinifu, mwanaume hamhudumii mkewe, anatoka amelewa huko, ananuka mdomo, mabange, mapombe, anakuja kavalia suruali kwenye makalio, ukiangalia nyuma kama kapamekuwa na haja kubwa, kiatu kimesimama kama mashine ya ufuta. Ndio mwanaume huyo anakuja mpaka nyumbani kwa mkewe, haulizi chochote, mkewe akiuliza ni makofi tu. Alafu wewe unamwambia mwanao, vumilia mama, ndiyo ndoa. Mambo gani ya kihuni haya bwana? Unamwezesha mtoto kwa muhuni wa namna hii avumilie? Avumilie nini? Mmezaa, kwani kuzaa ndio nini? Mwambie mwanao ondoka, huyu mtu ni muhuni. Na unapotaka kumwozesha mtoto wa kike, kwanza fanya ujasusi, uchunguzi, mwanaume unayempa mke ni mwanaume wa namna gani, amekamilika? Sio unaangalia na gari ana nyumba, amekamilika. Uvumilivu unaokusudiwa hapa, ndugu zangu Waislamu, ni uvumilivu huu. Mfano, wewe unaweza kuwa umemuoa mwanamke, Mungu anakupa riziki ya kawaida, baadaye ile riziki Mungu ikakata, hali zenu zikawa tabani, mnashindia chai na uji. Basi pale mtoto wa kike unatakiwa kumwambia, mwanangu, vumilia, huyu ni mumeo, ulivyomkuta mlikula wote neema, sasa amekuwa hana, basi endelea kuvumilia mwanangu, Mungu ataleta. Hiyo ndiyo dini. Au mwanaume alikuwa anaumwa au alikuwa mzima, baadaye akaja akaumwa, hana hela, anaumwa kitandani, anatakiwa akogeshwe, avalishwe taulo au akafanyiwe nini. Mwanamke anasema naondoka, mwambie mama, tulia mwanangu, utapata laana ya mume, mfanyie wema mumeo. Hii ndiyo dini na hii ndiyo subira. Subira inayotakiwa ni hii, sio subira mtu kwa unalewa tu. Au la, wewe mwanaume mkeo ameugua. Hata si wanaume tuna tabia mbovu, baadhi ya wanaume. Mkeo kaugua, maskini ya Mungu, ulimuoa mzima mzuri mrembo, umemleta nyumbani kapata maradhi, eti unamrudisha ukweni. Mimi nimemrudisha huyu, basi na mpango wa kuoa mke mwingine. Na nikakwambia ndio dini hiyo? Ndio Uislamu huo? Mtume alifanya mambo hayo ya kihuni hayo? Mtume hakufanya hayo mambo, shekhe. Mkeo muuguze, muonyeshe unyenyekevu akiugua, muonyeshe huruma, muonyeshe mapenzi. Na Uislamu Mtume ametutaka tuwahurumie wanawake, tuwahurumie wake zetu, tuwapende wanawake. Na mwanamke akiwa muovu, umeoa mwanamke Unamwachia bajeti ya kutumia miezi miwili, anaitumia wiki mbili. Mwanamke anakwenda analewa pombe, mwanamke mzinifu, mwanamke mwongo, mwanamke wa namna hii achana naye, wala usipoteze muda. Mwanamke ambaye ndugu zako akija nyumbani amenuna, huyu si mwanamke wa kuambia vumilianeni. Tuvumiliane nini? Wabaya kwa wabaya wenzi wao. Mzinifu afungamani ila kwa mzinifu mwenzake, mtu mwema afungamani ila kwa mwema mwenzie. Watu walijua hilo Waislamu. Hatuwezi kuwa kila siku tunaongoza kwa kuacha na kuachwa, haiwezekani. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoa na kuacha? Wapi? Nimalize na kusema kwanza, mwanamke aachwe. Ni talaka kweli imeruhusiwa katika dini yetu, lakini wallahi na hapa, mwanamke ukiona anaachwa ajitafakari vizuri, kwa nini ameachwa. Utaachaje mwanamke? Kisaikolojia, wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamke hapendi, mwanamke anaheshimu. Ile heshima akikuheshimu wewe mwanaume, wewe ndio unazalisha kitu kinaitwa love, mapenzi. Unampenda. Ukishampenda mwanamke huwezi kumwacha, na unampenda kwa tabia yake. Kwa tabia yake, mwanamke ana tabia nzuri, sasa unampenda. Na ukimpenda, na maana hata ukitoka nje ukiona mwanamke anapitapita changudoa, hata ukitaka kumtamani, binadamu tumeumbwa na matamanio, sisi sio malaika. Unatamani, lakini wallahi unamwogopa Mwenyezi Mungu, anasema sizini. Mungu amesema tusikaribie zinaa. La kwanza. La pili, mbona mke wangu ananiheshimu mimi? Siwezi kuvunja heshima ya mke wangu. Hilo ndio jambo kubwa kwako, unamwogopa Mungu. Na yule kule mwanamke akitongozwa na wahuni huko mitaani, atataka kubali baadaye. Mwanamke yote lazima atongozwe, labda awe amevaa kinidhamu, amejihifadhi, huyo hawezi kutongozwa. Lakini wanawake wanavaa majinsi, kutongozwa jambo la kawaida. Mwanamke akivaa baibui lake safi hawezi kutongozwa, anaheshimiwa. Ni sawa mimi nilivyovaa hapo, nitakaje baa nimevaa namna hii? Siwezi kukaa baa, hata malaya atanikimbia. Kwa hiyo hata mwanamke akitongozwa kule Uswahilini, samani kwa lugha kali, atasema mimi mume wangu ananipenda sana, siwezi kuvunja heshima mume wangu. Wallahi mume wangu ananipenda, hajawahi kunizalilisha, siwezi kutoka nje ya ndoa. Hii ndiyo nidhamu na hii ndiyo ndoa. Na ndoa nyingi zinashindikana kwa sababu watu tunakurupuka namna ya kuoa, hatuoi misingi ya dini. Zamani wazata misingi ya dini, mfano Uislamu umesema mtu na binamu yake wanaoana, baba mdogo baba mkubwa wanaoana, kama ilivyokuwa ndugu zetu Arabu. Lakini hayo mambo sasa hivi mtu anakuambia uchafu, uchafu, wewe unajua dini kuliko Mungu, wewe unajua dini kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mimi Mnyakyusa, ndugu yangu Mnyakyusa, mtoto wa baba mdogo Mnyakyusa, natakiwa mimi nimuoe yule au binamu yangu nimuoe, ili ile mali izunguke humu kwa humu, tufichiane aibu, ili tunapohitilafiana tunakwenda kwa mjomba, kwa shangazi, tunakaa kikao cha familia, ile mali inazunguka. Ndivyo Waarabu wenzetu bado wana system hiyo, ndio sababu unaona hata mali zao zinaweza kuzunguka na wanakuwa ni watu wenye maendeleo. Sasa sisi wenzangu na mimi kwangu pakavu tia mchuzi, tukajifanya tuna maarifa ya kizungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizameni ndoa zetu zinavyovunjika, tizameni migogoro iliyojaa kindoa, tizameni migogoro. Nendeni Zanzibar kwa kadhi mkaone mafaili ya watu wanavyoachwa, wanavyotaka kuachwa. Hivi kweli mke unaweza ukamwacha mke? Mke anayekuheshimu unaweza ukamwacha, alafu akachukuliwa na mwanamume mwenzio akastarehe naye, unaweza ukamwacha? Basi wewe mwanaume dhaifu. Na ndio maana Mungu akasema kaeni nao wanawake kwa akili, muishi nao kwa akili wanawake. Mungu anajua ni viumbe dhaifu sana. Sasa nimependa niliguse hili leo ndugu zanguni, hebu tuweze kubadilika. Tunapotaka kuoa wanawake tufuate taratibu za dini, tusikurupuke. Mfano, nimeona hata kwenye majitimai, unaweza kaambiwa Arusha kuna jitimai, watu wamejaa, baadaye jamani, kuna wanawake ambao wanataka kuolewa. Shekhe, ndoa gani hiyo? Hakuna ndoa za namna hiyo. Unaenda kuniambia mwanamke anataka kuolewa, mimi simjui, alijui, sijui akida yake, ajui akida yangu, sijui generation yake, labda amevaa tu baibui au mimi nimevaa kilemba, kumbe siku jambazi, labda nimevaa kilemba kumbe muuza madawa. Sasa zamani wazazi wetu ilikuwa ni hivi, ndio maana mkaona mpaka wazazi wetu wanazeeka hawajaachana, wako together. Wallahi bilahi, mtoto wangu, mtoto mfano baba yangu na baba wa mwanamke wako kijijini, wanamuona binti yule mzazi wa mwanamke na mzazi wa mwanaume. Mzazi wa mwanaume anamwambia mzazi wa mwanamke, bwana, mimi na kijana wangu yuko Dar es Salaam, nahitaji akija hapa Arusha aje ampose binti yako, naona ametulia. Na yule mzazi wa mwanamke anasema ni kweli, nimeona binti kijana wako ni mtulivu, atamuoa. Watu wanaoana na wanaenda kuishi bila migogoro yoyote.
Mimi nimetaka nilisema hili neno, turudi kwa Mungu na Mtume kama alivyosema Mtume, tuoe wanawake kwa mambo manne, tuwahurumie wanawake, tuwapende wanawake. Sisi ndio viongozi kwa wanawake, ili tupate radhi za Mungu ni kuwatendea wema wanawake. Na haiwezekani wewe shekhe, wewe imamu, mwalimu wa madrasa, wewe Muislamu unaifanya ibada, ukaowe mwanamke ambaye haendani na maadili ya kidini, kisingizio eti nitamfundisha dini. Ni uongo. Wewe ni mtu ambaye unapenda onja onja. Wewe ni onja onja, na hata dini umeibeba tu kama mwamvuli. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimependa nilisema hili kwa nia nzuri. Sisi kama wahubiri wenu tunakutana haya mambo, nimeona leo ni bora niliseme. Na Uislamu umetoa nafasi kuoa wake wanne, lakini hao wanne usikurupuke tu, kuna mambo mengi hapo katikati yapo ya msingi. Usije ukakurupuka tu mimi naoa wanne Na usiseme Sheikh Mwaipopo kasema, sio Mwaipopo, Mungu ndio kasema wanne. Lakini kwanza uwe na nguvu za kiume, ndio, za kiuchumi, ndio, uadilifu, ndio. Kama uwezi, mmoja mmoja tu anatosha. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu, pokeni nasaha hizi katika nia nzuri. Mihadhara inaendelea, endelea kucomment, kusubscribe, kushare. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.